Ukiwafurahisha wazazi wako watatamka baraka, na hiyo baraka ikiingia kwako, na wewe utatamka kwa watoto wako, na watoto wako watabarikiwa, kwa sababu na wewe umebarikiwa na wazazi wako. Hawezi kubarikiwa watoto hawa kama wewe haujabarikiwa. Wanabarikiwa kwa sababu na wewe umepokea baraka kwa wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna wakati fulani nikupe shuhuda kidogo. Baba yangu wakati yupo duniani, tulikuwa naendesha baskeli ya baba. Baba alikuwa na baskeli mbili. Nikachukua baskeli ya baba ili niendeshe. Baskeli ile kaka yangu alijimilikisha, alikuwa ndio anaendesha, yeye anaitengeneza. Mimi nikaichukua kuiendesha. Kaka yangu akanipiga. Sasa amenipiga, nimelia kwa hasira kwa sababu ile baskeli ni ya nani? Ni ya baba, na mimi na haki ya kuendesha. Baba alichofanya akasema, wewe mwachie baskeli yake, njoo. Nikafikiri ananipa kitu ambacho ni zaidi ya baskeli. Alichosema baba yangu akaniambia, kaa, nyamaza kwanza, usilie, mwachie hiyo baskeli yake. Nikamwambia si baskeli yako? Akasema achana naye, nisikilize wewe mwanangu, hautakuwa hivi na hautakuwa na baskeli kama hiyo. Wewe utakuwa zaidi ya baskeli na utaheshimika. Usilie. Huyo amekunyang'anya baskeli, hata kama ni ya kwangu, yeye amejimilikisha kwa ya kwake na anakupiga wewe. Usiogope, mimi nakutamkia baba yako, hautakuwa hivi, atakuja kuheshimu wewe na amani, nyamaza. Mimi nikaona kama amependelewa kidogo, yaani mimi ameniambia tu hivyo, yule anamwachia baskeli, kwa nini asilipe baskeli? Kumbe ndani yake alikuwa na maana kubwa, ananibariki kuliko baskeli, ananitamkia kitu kikubwa kuliko baskeli. Maana yake ningeng'ang'ania baskeli, inawezekana mpaka sasa na mimi ningekuwa na baskeli. Sasa kutoka pale aliponyang'anya baskeli, nimeongezeka kidogo, mimi nikanunua pikipiki. Haleluya! Lakini sikukaa sana, nikanunua kagari ka kuondolea mikosi ka zamani, nilinunua 2,500,000 kwa kuuza pikipiki. Nikanunua kagari ambako nikitoka hapa mpaka mita 300 kamesha zima, lakini nina gari hiyo hiyo ya kuzimazima. Kaka yangu yule aliyenyang'anya baskeli hana, mimi ninayo, kwa lile neno la baba yangu, kwa ile baraka ya baba yangu, na alifurahi kwa sababu nilimsikiliza, mara sikumdharau, nikamsikiliza kwa sababu nilikuwa nalia, naona nimeonewa, na yeye ananiita, ananinyamazisha na kuniambia, mwanangu, usilie, hautakuwa tena na hautakuwa kama nani? Kaka yako, hautaendesha baskeli kama kaka yako, hautanyang'anya hata baskeli, alafu kaka yako atakuheshimu. Haikupita muda nikaheshimika, mimi na gari bwana, hata kama 2,500,000, lakini ninayo. Na wewe fanya juu chini, utoe mkosi, upate hata gari la kubebelea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka kukumbusha, furahisha wazazi, hii roho ikubariki. Wao hata kama hajatamka utabarikiwa, wakitamka ni ongezeko zaidi. Ukija kwa watumishi wa Mungu, ukija hapa ninapotamka, roho wa baba yangu, roho wa Mungu yuko ndani yangu, anakubariki kwa tamko.